Uhuru ukaja na changamoto zake. Uhuru ukaja na changamoto zake, na changamoto zilianza kuonekana 58 baada ya kura tatu. Jambo la kwanza, pakawa panasikika maneno, haikuwa lugha za kupendeza, kwa lugha za kusikitisha. Baadhi ya watu ndani ya TANU, kwa sababu walikuja watu wapya katika TANU, si wale ambao walianza nayo, Baba Kabwela you know, baba sio wale, walikuja watu wapya wanafanya kama istizai, wanasema Abdu Sykes alikuwa na chama gani bwana? Abdu Sykes alikuwa na chama cha siasa. Chama cha siasa kadanyacho Nyerere. Na baada ya 58 ile mikutano ya ndani ile ikawa haipo tena. TANU inaogopa nini sasa? Iko ndani ya bunge, iko ndani ya Legico. Nini tena? Hakuna kunong'ona. Mikutano ya nyumbani kwa Mwalimu Shamu ile usiku ile hakuna tena. TANU iko wazi, iko bungeni, inazungumza ndani ya bunge. Ina haja kujificha. Ananiambia mtoto wa Abdu Sykes, Daisy Aisha, anasema maneno yale yalikuwa yakimsikitisha sana baba, lakini alikuwa hajibu. Na taratibu Abdu yeye na yeye akajiweka pembeni, kama wao hawataki tena kuja kwangu kufanya ile mikutano tulikuwa tunafanya, hakuna neno, mradi harakati zinakwenda na Mungu akipenda uhuru utapata. Nataka nikuhadithie kisa kimoja, lakini kisa hichi kanahadithia Mama Daisy. Siku hiyo nimekuwa nyumbani kwake, ndio kitabu kimeshatoka Uingereza, kile cha Kiingereza. Nimekwenda nimempa nakala. Nimekuta sitting room kwake amekaa, akakichukua kile kitabu, akawa anatizama ile sura ya mumewe mbele pale. Na ile picha ilipigwa mwaka 63 Cairo. Bwana Abdu aliondoka kwenda Cairo, kama muda afu akarudi. Akaitizama, akanambia vitu viwili. Akanambia, mwanangu Mohamed, ufalme anapanga Mungu. Anasema hii nafasi ya waziri mkuu wa Tanganyika na baadaye kuja kuwa rais wa Tanganyika, nafasi hii ilikuwa ichukue Chief David Kidaha Makwaia. Anasema tuko pale Stanley nyumbani babako pale. Kila Chief Kidaha alikuwa kwenye bunge la Uingereza, Legico. Yeye na Abdeli Shangali walichagua na governor kuwakilisha Afrika. Anasema alikuwa kila akija kwenye bunge Chief Kidaha atakuja nyumbani, babako atamwalika hapa chakula cha jioni. Na mimi niko pale ndo nawaandalia, nasikiliza mazungumzo yao. Namsikia Bwana Abdu akimwambia Chief Kidaha, David, hebu achana na Waingereza bwana, njoo huku, sisi tunataka kuunda TANU bwana, tunaunda TANU, wewe tunaunda TANU kwanza, taa hii wewe tunakuchagua na kwa president, mwaka unafuata sisi tunaunda chama cha TANU na wewe unaongoza harakati za kudai uhuru. Lakini Chief Kidaha hichi kisa alishakieleza mara nyingi tu, hakuwa katika hali ambayo angeweza kuchukua nafasi ile, kwa sababu alikuwa na majukumu makubwa kama chifu wa Wasia kule. Hakuchukua, ndio akaja Nyerere. Sasa anakitizama kwa kitabu anasema historia imeandikwa Mohamed, babako Abdul Sykes hakutajwa kwenye historia ya TANU. Leo umekuja wewe kumwandika babako leo, kuwatajua alifanya nini katika historia ya Tanganyika. Mimi nikaa namsikiliza, nimemwona kama mama yuko kwenye simanzi, nadhani zilimletea kumbukumbu nyingi sana. Nitakwambia siku nyingine ambapo kisa kingine nikimaliza hiki cha siku nilizungumza na Bwana Abbas, na yeye nikamwona kwenye kumbukumbu kama hizi, na akawa mnyonge sana. Akasema Zamani mikutano yote sisi TANU walikuwa watakufanya wanakuja kufanyia pale nyumbani, na siku wenyewe walikuwa wamechagua ilikuwa Jumapili, na siku hiyo tunakusanyika wanawake wengi pale kwa ajili ya kutengeneza chakula cha watu waliokuja kwenye mkutano. Anasema siku hiyo wamefanya mkutano vizuri, wamemaliza, tumewaandalia chakula, wamekula, wamemaliza. Ghafla Mwalimu Nyerere akaanza kuumwa tumbo, na lilikuwa linamkata vibaya kwa sababu alikuwa ashikiki, kalala kwenye sofa anajipindua pindua. Sasa sisi tuko wane alikuwepo, niko mimi, yuko Maria Nyerere, yuko na Bi Mugaya mamake Nyerere. Sasa tunaona watu wanaingia wanatoka kama vile taharuki. Nini? Ndio tunaambiwa kuwa Nyerere tumbo limempinduka. Sasa jambo la fikra ya kwanza iliyokuja kwenye akili yao ni kuwa Nyerere kwenye chakula kile katiliwa sumu. Ndio fikra ya kwanza. Sasa mama yake amesikia ile kuwa mwanaye yuko ndani anaumwa baada ya kula chakula, na yeye ikamjia fikra kuwa mwanaye kawekewa sumu. Sasa na hadithi ya Mama Daisy anasema bwana Abdu wanatazamana pale, yuko Abdu, yuko Mzee Rupia, yuko bwana Ali, yuko Dosa. Wao hao ndio hao watu wako naye siku zote. Siku zote walikuwa hao, wananiambia Mama Daisy, hao walikuwa wakimaliza mkutano pale Mnazi Mmoja, wanakuja hoteli moja inaitwa Princess Hotel. Nitakuletea na picha ipo, nitakuonyesha. Princess Hotel. Wanakaa pale. Pale vinakuja vinywaji na vyakula, na wanafanya review ya mkutano ulikwendaje, watu vipi, wamepokea vipi pale. Alafu Dosa anamchukua mwalimu na gari anamrudisha Pugu. Waka siku zote hajadhurika. Leo ndani ya nyumba ya Abdu Sykes Nyerere hajalishwe sumu. Nini kimetokea? Bi Mugaya mamake Nyerere akaanza kulia, anachanganya Kizanaki, anachanganya na Kiswahili, kuwa wameniulia mtoto wangu. Mama Daisy anasema, mwanangu, wewe ukuwepo, malaika wako alikuwepo. Anasema ilikuwa hali mbaya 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 mbaya. Hawajui wanaume wazima wamekaa wanamshangalia. Maana hata ile fikra nadhani ya kuwa labda tumnyanyue tumtoe kwenye gari tumkimbize hospitali inakuja. Kama hospitali tunaona kwenda kummaliza huyu. Lakini baada ya muda ile hali ikapotea, akapata nafuu, ikaisha. Haikuwa sumu. Sasa tunazungumza, anasema sengine, unajua, anasema samaki huyu unaweza kuwa wewe umechukua kipande ambacho kimeharibika. Sengine prawns hizi. Maana bwana Abdu alikuwa market master. Kwa market master yeye anafanya shughuli, ananunua kuku, ananunua samaki. Si vitu vinashuka tu pale. Mimi nilikuwa namjua mhudumu wa ofisi ya bwana Abdu akiitwa Mzee Abdallah. Alikuwa Mandanini. Anaambia Mohamed, mimi nilikuwa nachinja kuku 20 kwa siku, napeleka nyumbani kwa nawasafisha, napeleka nyumbani kwa Madezo kwa bwana Abdu. Chakula cha wanatano hichi. Mzee Abdallah bwana. Siku zile mambo haya picha ya kamera nini hakuna, ningemrekodi Mzee Abdallah. Nikizungumza naye sana. Alinipa mambo mengi. Hata siku Abdu Sykes alipovamiwa na town clerk mzungu, kakuta ameweka kadi za tano ofisini kwake, ndio yeye anazigawa pale Kariakoo Market, yeye ndio alikuwa market master. Yote kanihadithia Mzee Abdallah. Anasema leo ikaandikwa historia ya tano, Abdu Sykes yupo. Kakaa na kitabu maskini mamangu. Mimi nimekaa namsikiliza, ndio siku alinipa visa hivi viwili. Sasa kingine ni Abba Sykes ananihadithia. Anasema Mohamed, mimi kama ningesingekuwa chairman wa Air Tanzania, mimi nisinge kwenda London kuchukua mwili wa mwalimu kuja nao Dar es Salaam, kwa sababu hao wote walikuwa madarakani hawajui sisi tumefanya nini katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Anasema hawa wala hawajui kama Nyerere mimi ni ndugu yangu. Kwa mara ya kwanza namsikia ananiambia. Anasema mimi Nyerere ni ndugu yangu.
Nimekwenda London sio kwenda kumchukua maiti ya rais mstaafu, hapana. Nyerere anakuja nyumbani kwetu pale kwa kaka yangu Bwana Abdu mwaka 52. Mimi namuona, mimi mdogo kwa wote hao, mimi namuona Nyerere. Niko kwenye ndege, anasema, ananitia maka aliporudi mimi nilikwenda kwa Bwana Basi kumpa pole kuwa kafiwa na Mwalimu Nyerere. Yeye kama amesema ndugu yake. Anasema Mohamed, mimi nipo kwenye ndege nalitazama jeneza lile la Nyerere, ndani limewekwa, imeondolewa viti vile, limewekwa jeneza. Anasema namtizama Mama Maria. Anasema Mama Maria mimi namtizama amekuwa mtu mzima, mtu mzima sana. Na ile kuuguza mumewe kachoka, kadhofika. Namtizama mimi nanijia picha, ananiambia. Niko ndani ya ndege, anasema mimi nanijia picha ya mwaka 1952. Maria Nyerere msichana mwembamba mrefu anapendeza. Namuona Nyerere kwa sura ile ya ujana. Nawaona Mama Maria na Mama Dezi wako jikoni wanapika. Bwana basi ananihadithia. Hawa hawajui kama mimi mwalimu ni ndugu yangu. Kama sio kuwa chairman wa Air Tanzania nisingekwenda mimi kuchukua mwili wa Mwalimu Nyerere. Nikamwambia pole baba, umefiwa na ndugu yako hakika. Lakini bwana basi andika basi historia yako. Vipi na mwalimu, vipi mvua harakati? Mimi nimeandika, lakini ikitoka kwenye kinywa chako itakuwa fasaha na nzuri zaidi. Anambia nitaandika mpaka nakufa kuandika.